Majira ya jioni, MwAnA kWeTu yuko mjini Musoma, hii ikiwa ni Novemba ya mwaka wa 2025, anarudi nyumbani kwake. Akiwa njiani akamuomba bodaboda amshushe pahala ambapo kunauzwa viazi na bucha la nyama ili anunue, kisha akachemshe hivyo vikiwa vyakula vyake vya siku mbili. Kijana wa bodaboda akashukuru mno, maana analipwa pesa ya safari ndefu na kumbe safari ni fupi. Bodaboda akamshusha mteja na bodaboda akarudi alipotoka. Kando ya eneo aliposhuka MwAnA kWeTu kulikuwa na maduka kadhaa, huku karandinga ya polisi ya rangi ya bluu ikiwa kando na ikiwa na maandishi ya neno polisi. Askari mmoja yupo chini kaegemea kichwa chake katika karandinga hii, huku vijana wengine wa polisi wakiwa kando, mikononi wakiwa na mitutu. MwAnA kWeTu akanunua viazi vya shilingi 2000 huku yakiwa mafungu mawili, fungu moja bei yake shilingi 1000, kisha kununua nyama kilo shilingi 12,000. Alipomaliza manunuzi haya akaanza kutembea kwa miguu kurudi kwake, huu ukiwa umbali wa kilomita 1.
Sitting by the door one morning, looking at the children going to school, man. Then I thought about the ones in the street, moving up and down, nowhere to go, no education, no future. Then I thought about the parents, man. Why do they suffer so much? If they have the parents, why? If you really don't want no children, why do you have them? If you really don't want no children, man, why?
MwAnA kWeTu anatembea kushoto kulia, shoto kulia. Ghafla akasikia sauti inaita baba, baba, baba. Mara anayeita baba yu miguuni mwa MwAnA kWeTu. Huyu mtoto wa kiume akamsalimia MwAnA kWeTu kwa shikamoo. MwAnA kWeTu akajibu marahaba. Akili ya MwAnA kWeTu ikachuma dhambi, akijua yale yale ya watoto wanaosalimia shikamoo, naomba shilingi 100. Huyu mtoto mdogo wa kiume akawa anayasema maneno huku MwAnA kWeTu hayasikii vizuri. Kisha akamuuliza, unasemaje? Kijana huyo kauliza, unanikumbuka? MwAnA kWeTu akajibu hapana. Kijana huyo akasema, mimi naitwa fulani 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 bin Istanbul, nasoma darasa la pili shule ya kimataifa. Wewe tulikaa wote kule, tulikaa na wewe vizuri sana, tulikuwa tunachangia mita 1 ya umeme na mita 1 ya maji. Wakati mwingine umeme unanunua wewe, wakati mwingine mama ananunua umeme. Yule mdogo wangu mdogo sasa hivi ni mkubwa, anatembea, amekuwa mkubwa sana. Unamkumbuka baba? Yule mweupe kama mzungu. Mimi ni mweupe lakini yeye ni mweupe zaidi. MwAnA kWeTu anamsikiliza huyo kijana mdogo, kisha MwAnA kWeTu anakumbuka kuwa haya yanayosema ni ya kweli, yakiwa ni tukio la miezi karibu 11 nyuma iliyopita. Kijana mdogo anaendelea kuongea, pale sisi tulihama, mama alipata nyumba nyingine pale kwenye geti jeusi. Kila siku tunakuona unapita, mimi, mama na wadogo zangu tunakukumbuka na tunakuona mara nyingi unapita. MwAnA kWeTu akasema, sasa Istanbul, mbona kama unaniona mbona huwa hamniiti? Istanbul akajibu, tunakuita sana lakini unakuwa mbali mno, wakati mwingine unapita na bodaboda. Leo tumekutana, nikasema lazima nikwambie. Kijana huyu mdogo anaongea vizuri sana. Akaendelea kusema, kumbe wewe umeshaanza kwenda kazini eh? Mama bado hajaanza kwenda kazini. Nasikia watu wamepigwa bunduki, watu wamepigwa bunduki, wamekufa, wamekufa, wamekufa baba. Hata mimi sijaanza kwenda shuleni. Watazikwa makaburi haya eh? Haya baba, kweli mimi nimefika kwetu. Dada alinituma nikaweke nyimbo katika flash yake.
Kwa heri, kwa heri baba.
Machozi yangu yote namalizika, mie nitalala na nani? We unaenda, mie paka ni mawazo wo, mie paka ni kuwaza waza, we unaenda, naenda kama ile njia yako enda, kama ni maisha yako fata, we dada, rwelon, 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 think that's the way. Rwelon, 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 think that's the way. Leo paka ni mawazo hapo nani ya chango, kama we unaenda, we unaenda, we unaenda. Ruelo, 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 think that's the way. Ruelo.
Yule kijana akaingia katika ile nyumba yenye ukuta mkubwa na nyumba kadhaa, geti la nje likiwa jeusi. MwAnA kWeTu akaendelea na safari. MwAnA kWeTu akiwa njiani alikumbuka mambo makubwa matatu. Kwanza, umri wa Istanbul ulikuwa ni miaka kama 9 hivi na anasoma darasa la pili, huku akitambua kilichotokea mara baada ya uchaguzi wa Tanzania Oktoba 29, 2025.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Hapa hapa MwAnA kWeTu alikumbuka kuwa na yeye akiwa na umri huu huu wa Istanbul mwaka 1984 anakumbuka vifo viwili. Kwanza cha rafiki yake waliokuwa wanasoma naye darasa la pili, darasa zima walicharazwa bakora nyingi na mwalimu mmoja aliyekuwa mjamzito, kisha shule kufungwa, na shule ilipofunguliwa walijulishwa kuwa mwenzao mmoja aliumwa sana likizoni na kufariki wakati wa likizo.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua.
Jambo la pili alichokumbuka MwAnA kWeTu ilikuwa ni kifo cha Edward Moringe Sokoine ambaye alikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati tukio hilo linatokea, MwAnA kWeTu alikuwa darasa la pili shule ya msingi Kimanzichana, wilaya ya Mkuranga, zamani Kisarawe, mkoa wa Pwani. Jambo la tatu ambalo MwAnA kWeTu alilikumbuka ni jina la Istanbul, likiwa ni jina la Kiarabu ambalo lilipewa mji kule Uturuki, lakini na mitaa kadhaa, huku likitokana na jina la askari wa Kiarabu, askari wa jeshi la Misri, mwanamgambo ambaye alikuwa na mahusiano na kundi lile la udugu wa Kiislamu Hariri al-Istanbul, aliyemdungua kwa risasi rais wa tatu wa Misri Anwar Sadat Oktoba 6, 1981. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Na kuomba msikilizaji wangu siku ya leo niseme kwa kifupi mno, hasa sasa juu ya kijana Istanbul ambaye ameshuhudia haya yaliyotokea mwaka wa 2025. Kwa hakika hali haiwezi kuondoka akilini mwake, ataishi nayo milele. Fikiria tu MwAnA kWeTu avikumbuka vifo viwili vya mwaka 1984, kile cha rafiki yake walikuwa wanasoma naye darasa moja na kile cha Edward Moringe Sokoine. Hadi mwaka wa 2025 ni miaka zaidi ya 41. Hii misiba inaishi akilini mwa MwAnA kWeTu. Na kuomba msikilizaji wangu, chukua mwaka wa 2025 jumlisha na miaka 41, jibu lake litakupa mwaka 2066. Miaka mingi ijayo. Ukiwa kiongozi, usifikirie tu hata siku moja kuagiza watu wawadungue kwa risasi tu watu wengine.
Think about the generations and I want to make it a better place for our children, our children's children, so that they know it's a better world.
Fikiria madhara ya hilo tukio kwa taifa, kwa watu zaidi ya milioni 100 hadi milioni 150 hapo kesho. Tukio hilo litatazamwaje na jamii hiyo ijayo, na itakutazamaje wewe kwa miaka hiyo ijayo?
Think they can make it a better place.
There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place is much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me.
MwAnA kWeTu upo? Je, makala yaitwaje? Dada alinituma nikaweke nyimbo katika flash. Shikamoo naomba mia. Istanbul, jirani wa MwAnA kWeTu. Madhara ya kile ulichoamua. Wewe msikilizaji wangu, chagua kichwa kimoja kati ya hivyo, lakini kumbuka madhara ya kile ulichoamua. Jina langu ni Adeladius Mapwega, nakutakia siku njema.
Then it feels that always love's enough for us growing. Make a better world, make a better world. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough In. Save it for our children. The world we live in. Save it for our children. Heal the world we live in. Save it for our children.